Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Tutaendelea kujifunza kuhusu ufahamu ama maarifa. Tutasoma ile kitabu ya jana ya Hosea chapter number 4 verse 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitasahau watoto wako. Jana tulikuwa tunajifunza kuhusu ufahamu ama maarifa, ya kuwa watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa ama kwa kukosa ufahamu. Maarifa yanakuja ama kufahamu kunakuja kutokana na maarifa. Let me put it like this. Kuelewa kitu lazima uwe umekisoma, na ukikisoma utakielewa. Huo ni ufahamu. Sasa basi, ukifahamu hiyo maneno utakuwa uko na maarifa ya kuwa kitu kama hii niliisoma mahali fulani, ama Mungu anasema hivi katika kitabu fulani. Tumepewa Biblia kama manual yetu sisi ya kuwa tuwe tunajua kubarikiwa kwa mtu lazima ufanye hivi, kupona kwa mtu lazima ufanye hivi. Hiyo iko katika Biblia, na watu wengi wamepuuzi haya maarifa. Yaani ufahamu wako nao, lakini ni kama wamekatalia kufuata ile njia ya kimungu ya kuwa ufanikiwe kimaisha, ya kuwa upone. Ona, watu wengi wako na shortcut ya kimaisha. Biblia inasema katika sala ya Bwana kuna mahali inasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Wacha sasa tusimame hapa kwa kuwa ufalme wako uje. Ufalme wa Mungu ukikuja juu yako, wacha nikwambie, hata serikali inaweza ikakuomba loni wewe. Kunao watu ambao tunawajua ambao wamebarikiwa to an extent serikali inawaomba loan. Kunao watu unawajua wewe, na hata wanakuwa wakitangazwa kwa maredio na kwa ma TV, wamebarikiwa to an extent serikali inaomba loan kwa huyo mtu. Huyo mtu mmoja tu anaomba loan ya kulisha kama ni Kenya mzima ama ya kulishwa part of, or, I mean the part of Africa or whichever. Ona, ufalme wa Mungu ukikuja juu yako, haya yote yanakuja kupitia nini? Ufahamu. Ufalme wa Mungu ukikuja juu yako, wacha nikwambie, hakutakuwa na magonjwa kwako. Ufalme wa Mungu ukikuja juu yako, hakutakuwa na umaskini. Ufalme wa Mungu ukikuja juu yako, hakuna mauti itakayokutawala. Lakini kitu ambayo ni ukae ukijua ni ufahamu, maarifa, maarifa ya kufahamu neno la Mungu kupitia kusoma. Wewe ni mwana wa mfalme. Ulisikia mwana wa mfalme akiwa bega, like anavaa matambara, like yani yeye tu ni mtu yule wa kuitisha tu msaada kila wakati. Nakwambiaje?
Ukiwa na ufalme wa Mungu, ama ukiwa wewe ni mwana wa mfalme wa Mungu, wewe ni mwana wa mfalme, ni wewe ndio utatoanisha, yaani wewe ndio utapeana kwa watu. Ukiwa na ufahamu wa Yesu Kristo utafanywa nyota na watu watakutegemea. Mungu anaweza akakufanya nyota katika jamii yenu, watu waanze kukutegemea. Kwa sababu gani? Uko na ufahamu wa Mungu, uko na maarifa ya Mungu. Lakini kitu kidogo ni wewe, yaani hauna ufahamu ya kuwa baraka zote ziko katika ile sala ya Bwana. Katika sala ya Bwana kuna kubarikiwa, kuna kupona, kuna kusamehewa. Wengine yani tunaona tu hii tu iliandikwa. Yaani mtu umepewa kama ni kitu ya kuwa upite mtihani ndio hii, marking scheme ndio hii, wewe unajiandikia mambo yako. Tumepewa marking scheme, tuliambiwa kama tunaomba tuseme hivi, sala ya Bwana: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Yaani hizo zote, hiyo tu umepewa kama marking scheme ya ufanisi. Utupe chakula chetu cha kila siku. Wewe ni mwana wa mfalme, huwezi ukaomba chakula ukapewa nyoka. Huwezi ukaomba jambo lolote yani as long as umemuuliza babako mfalme ya kuwa mimi Bwana, mimi nataka kitu hii. Ni kweli watu wengi wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, maarifa ya kutomfahamu Mungu, maarifa ya kutosoma Biblia. Pata ufahamu na maarifa kwa kusoma Biblia. Lakini afadhali mtu ushinde kwa Facebook, afadhali mtu ushinde kwa WhatsApp, kufanya kila vitu zisizokupa maarifa yoyote ya kuishi. Ona, jana nilisema ukitaka kubarikiwa, ufahamu huu ama maarifa haya ni ya kuwa uwe mtoaji. Hakuna mtu ambaye anabarikiwa kimapato ati kwa kuwa amewekelewa mikono, ameombewa. Na kama ulipitia, yani ulipata mapato yoyote ya kifedha ama mali kupitia kuombewa, kuwekelewa mkono na bila kutoa sadaka kwa kanisa ama kwa madhabahu, wacha nikwambie, hiyo iko na deadline. Biblia inasema hivi, leteni chakula ghalani kwa Bwana ili kiwemo chakula. Ona, Mungu alituahidi akasema atafungua madirisha yake ya mbinguni ili kila umiminiwe baraka kule mbinguni. Ile sky kuna madirisha, ikielekezwa ile dirisha inaenda kwa Chimera, itafunguliwa hivi na itaambiwa itajazwa na kushindikizwa. Ona, mimi nakwambiaje? Pata maarifa ya kuishi na maarifa yenye ambayo unaweza kuyapata vizuri ya kumkimbilia Yesu Kristo, ya kusoma Biblia upate ufahamu. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tumeahidiwa uponyaji katika Biblia, tumeahidiwa baraka katika Biblia, lakini watu wengi wanapenda kutumia shortcut. Ona, hizo shortcut hakuna mahali zitakupeleka. Unaweza fika mahali kwa haraka, lakini ikawa ni hasara kwako. Hakuna Hakuna mahali hiyo shortcut inaweza kukupeleka. Nakwambiaje? Pata ufahamu ama pata maarifa kutokana na kwa YESU KRISTO peke yake. YESU KRISTO peke yake ndo anaweza kuleta baraka zenye ambazo hazina kikomo. Baraka ambazo hazina kikomo zinakuja kupitia kwa YESU KRISTO. Lakini unadanganywa, unataka kupelekwa kwa waganga, unadanganywa, unataka kupelekwa sijui wapi. Ona, wachana na hiyo story. Mkubali YESU KRISTO upate ufahamu wa kimaisha. Mkubali YESU KRISTO kwa kila jambo unalolifanya. Kwa kila jambo unalolifanya, mtegemee YESU KRISTO. Utapata ufahamu na pia haya maarifa ya YESU KRISTO utayapata. Lakini kama unataka kutegemea akili zako na fahamu zako, unajidanganya. Amelaaniwa anayetegemea akili zake wala anayetegemea binadamu. Wewe uko busy unategemea muombaji. Wewe uko busy unategemea hayo maarifa yako. Biblia inasema umelaaniwa mtu kama wewe. Ona, mkubali YESU KRISTO, fuata yale maarifa yake. Mkubali YESU KRISTO kwa kila jambo, utaona mkono wake. Wacha tuamini Mungu na tuombe. Tunabariki.